Sisi ambao tunaunga mkono Rais William Ruto na ambaye tumefanya kazi na rais kwa muda mrefu, rais ako na nia na malengo ya kufanyia Wakenya wote kazi bila kubagua dini, kabila ama eneo ambapo anatoka. Nimesikia wenzetu ambao wanazunguka Kenya hii na tunawaombea, tunawatakia mazuri. Hawana ajenda. Ajenda yao ni William Ruto aende nyumbani. Kwani William Ruto aendangi nyumbani kila siku? Si anaenda kwake? Sisi wote tunaenda manyumba yetu. Na wengine wanasema sijui one term, wala hata wanasema one term hawakumaliza quarter term, hata half term. Na sisi tunajua ile kazi William Ruto ya affordable housing, mambo ya SHA, mambo ya barabara, mambo ya maendeleo, mambo ya kuinua jamii. Sisi tunajua William Ruto atapata two term. Na hao wasipojipanga hii 2032 ni William Ruto anakuwa rais kwa miaka 10 na hakuna rais ameenda one term Kenya hii. Kibaki Kenyatta senior alienda 15 years. Moi akaenda 24. Kibaki akaenda 10. Uhuru Kenyatta akaenda 10. William Ruto ataenda 10. I want to confirm to the nation. Na tumepima hesabu. William Ruto hapo mbele kama mfuko ya shati. So I want to assure the nation. Tupatie sisi kazi yetu. Hata unaona hapa Kapsabet tuko na 220 units ya affordable housing imekuwa tayari. Rais anakuja mwezi ujao kufungua. Hapa Mosoriot tuko na soko karibu inakamilika. Ukienda pale Kaiboi soko 80%. Ukienda pale Chepsonoi soko 90% completion. Ukienda Maraba karibu 60%. Ukienda hapa Nandi Hills town tunaanza kujenga. Mabarabara zetu kuanzia Selia mpaka Tinderet ndio contractors wana report on site. So wale ambao wanapinga Rais William Ruto watupatie sera na agenda. Agenda haiwezi kuwa ni mwanaume mmoja. Watu waambie nini watafanya tofauti kuliko ile sisi wanafanya. Lakini kwa sababu hawana agenda, agenda yao ni kuzunguka tu na fitina, na agenda yao kama ni kuzunguka na fitina na kutusi. Tumechoka na hii matusi ya watu ambao wanatusi serikali na rais. Na mimi nataka niseme nikiwa nyumbani, we can assure you freedom of speech and expression, but we will not guarantee your freedom after you have spoken those things. We will assure you your freedom of speech and expression, but we will not assure you your freedom after speaking those words. It is crystal clear. I'm an advocate of the High Court of Kenya with masters na PhD namaliza hapo mbele. I don't contradict myself because where your right ends, another person's right begins. So tukue na heshima Kenya hii. Hata kama rais ni William Ruto, heshimu yeye kwa sababu ya hiyo kiti wa Kenya walimpea. Si ni namna hiyo watu wetu? Na ile wamesema ati unajua na hii watu fada, hata tukikuja kanisa hivi saa hii kutoa, kuna watu wanasumbuka. Kwa nini akina Cherargei na wengine wanaenda kutoa? Sisi tulifunzwa kutoa ni kumpatia Mwenyezi Mungu. Hao wakiona sisi tukisaidia kwa hii empowerment, kuinua watu kupitia harambee, kusaidia hao walimu wa dini, wanasema hao wanatoa wapi pesa yao? Lakini sisi hatujauliza hawa ile pesa wanatumia usiku. Na wengine hata wanatumia pesa mingi fadha usiku kuliko hata ile tunapeana. Niliona mwingine hata hawezi toa, hata akitema mate anatema na kumeza kwa sababu ya uchoyo. Hata ile magari wanapanda wakipiga kelele, wakitoa hiyo magari na watupe hiyo mafuta, itasukuma wamama wengi na vijana kupata nafasi bora katika taifa letu la Kenya. So we want to ask, we are not questioning. Usiku hata nimeona wengine, kwa sababu hawa watu wote Father Kisang, hawa watu wote ni marafiki zetu. Wengine wanakunywa usiku mpaka wanakunywa milioni 2. Alafu tukipeana kidogo hapa wanapigia sisi kelele na tunampea Mwenyezi Mungu. Na mimi nataka niwaone hapo. Siku ile watakuwa kwa laini ya jehanamu, sisi watatuona kwa laini ya kuenda kwa Mungu peke yetu tukimatch proper kabisa. Wasiporekebisha, kwa sababu kanisa inatuambia watubu. Nataka niwaulize leo, watubu, warudi kanisani. Kama kuna mchango ya kanisa watoe, kama kuna kujenga kanisa wajenge, ndio wasamee hiyo dhambi zao na ile uchoyo yao ambao wako naye. Makaye kemwachini bichoton.
Ya mwisho ni hii mambo ya counties. Kama bunge la Senate tumesema 465 billion Kenya shillings lazima zipewe counties. Haiwezi kuwa budget ya Kenya ni 4 trillion Kenya shillings, lakini kaunti zetu tunapea ati 400 billion. Mimi am disappointed with members of National Assembly kwa sababu walikata pesa ambazo zinakuja mashinani. Tunataka hizi pesa zikuje itusaidie kwa mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya madawa katika hospitali zetu. Na sisi tunapoenda mediation na members of National Assembly, the biggest threat of devolution in the Republic of Kenya si watu wengine, ni members of National Assembly. Tunataka devolution ifanye kazi mpaka hata wananchi hawataki kujua ni nani ni rais, kwa sababu utakuwa na rasilimali zako, na hii pesa tunagawa Nairobi ni pesa ambazo ni ya wananchi ambao wanalipa kodi. So I want to assure our counties, na pia tuwaulize counties pia, hata nao tukiwapea pesa watumie pesa kwa njia iliyo wazi na wafanyie wananchi wetu kazi. Hii mambo ya ufisadi katika kaunti zetu zinaendelea kuangamiza sisi sana. Na mimi nataka niulize EACC, tulikuwa na shida hapa Kapsabet ya fraud kwa payroll. Imekuwa muda sana hao watu washikwe ambao walifanya ukora ya payroll hapa Kapsabet. Tunataka EACC to champion and ensure there is transparency and accountability of the resources that we devolve to our devolving units in county zetu. Na nataka nishukuru mahakama, ile 11 billion ya Road Maintenance Levy Fund, mahakama imesema hiyo pesa ni ya counties. Tunataka counties wapewe hiyo 11 billion wasaidie sisi kufungua mabarabara hapa mashinani ndio tuone value. Na unajua, nataka niambie mandugu zangu members of National Assembly, na nimeona wengine wanaomba hiyo kiti hapa. Sasa ile unaomba kiti, jua hiyo kiti ni ya nini kwanza, kwa sababu kazi ya Senate, na wananchi msikie hii vizuri, kazi ya Senate na National Assembly is very clear. Article 94 na 96 inasema kazi ya Parliament, National Assembly and the Senate ni legislation, representation, oversight na budget making process. Hauwezi kuwa unataka kutumia pesa ati kinyozi, mtu ya kinyozi hawezi jinyoa. So nataka niulize wabunge wana insist that wabaki na pesa. Hata hii NGCDF is unconstitutional. Kazi yetu ni oversight, legislation, representation. So nataka niulize kama wabunge wanataka kumanage pesa, kama wabunge wanataka kumanage pesa, waombe viti mbili. Aidha uombe kiti ya rais ama uombe kiti ya governor ndio usimamie pesa. Lakini kama unataka kuchukua pesa ndio ujifanyie oversight, hatutakubali katika taifa letu la Kenya. Ko nebo let ko ng'alekab chaik, angen ale mi beit, karo biikab Chemamul. Next week keng'olole beitab chaik, angen ale kokobut akoi 19 shillings per kilo. Kisukumani sikeensure kele hii bei ya chai lazima tuambiwe kwa nini. Saa hii tunapoongea 19 shillings per kilo. Wale ambao Wakenya wengi ambao ni wakaaji wa kaunti ya Nandi, na tunapanda chai mpaka hapa Mosoriot. Ati niliona factory zetu wameshukisha to 19 shillings per kilo. Na unajua hata mchunaji chai fada anapata pesa mingi kuliko mkulima. Kwa sababu kwa hiyo 19 shillings, shilingi 9 ni mchunaji, shilingi 10 ni cost ya fertilizer, sijui nini. We must sit down tuangalie hii bei ya majani chai shida ni nini, na tuwatoe wale mikora na wakulima wetu wanaumia katika mashamba. Ile mambo ya miwa tumerekebisha, bei ya miwa tonnage imeenda 6,000, and that is the country we want to ensure. So mameche tamwa kosiriot kale Nandi yebo kongoi amusich wasiwasi chame emet kot ko mami komasin kinyilchini meche Arap Ruto okasena kikamwoiwok 2022 alecho kibo Arap Ruto oyan kinyilchini chu kobaskei chu ko losers tugul. Kondoi werto neb Kapchelit Rigathi komatar angot half term, matar angot quarter term. Komi ng'o cho?
Chekilen angot Matiang'i makirumeni lagok, makiokas borwek chekinyoru River Yala kila. Komeche ketis no korok, kekeror korok sikiborwech kit nemi yon. Ng'ake nemi yon netikeng'olole. Ngoro Arap Ruto nekiek deputy president akoib kura ak kibare kap Arap Kenyatta, yani kimokosupporteni Arap Kenyatta Arap Ruto, kisupporteni Raila, lakini koun. Sai Raila komi ko Kapsomo. Kenya rana cham okose achengchini no kile prime minister usushini amu kakoet boiyot. Kiribe. Ako fata kiami Madaraka Jumapili kisoiwech kemi oli. King'ung'unyach chitugul eng Homa Bay. Akolen kityo ii Jalang'o nenyo serikalit. Kokokonech bichu, Chumarik komi ko. Chepkapsom eng yu ndani. Chepkong'aek ak Kapkasimbir ndani. Kapchelit kebechini tum. Chemulima chu ko kikende biik chibei kokilach kweinik chobo katok kilonye mulima nemakimwochin lakwa nebo kapchi. Mami ole keibe kuraiyatab Arap Ruto, ameche akonok koyomiset. Oeku tayari konam 10. Ango mapangankei chu awekun anyun acham okose amwoe no kiu no kibo lagokab Israel chekibendi kenyisiek 14. So komeche kehakikishan kele kakiyai boisiet notok namwoiwok. Sasa ameche kityo ale ongesom chi neisome kura, ongesom eng kalyet, ongesom eng tegis. Bichu ko kororon amatinye ng'al. Bichu ko kororon amatinye ng'al. So bichu ko kororon amatinye ng'al. Ongesom. Angot ane kikosom netai kesiro bila kushindwa. Kikisiro bila kushindwa or bila kupingwa. Ongesom ko mutyo pole pole, kororon bichu. Nekisome nebo president, isome nebo ne, uyo makisome chep kanisa, konu Kamuktaindet. So ko noto kityo nekameche amwa,